Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Mmoja wa viongozi wa Azimio la Umoja Bi Martha Karua amevunja kimya baada ya maofisa wa DCI kumkamata Controller of Budget hapa nchini Kenya. Na kupitia kwa ukurasa wake wa X, Bi Martha Karua amesema ya kwamba jambo ambalo serikali ya Kenya Kwanza inalifanya sio lizuri kwa sababu inakamata watu ambao hata hawana hatia yoyote, na makosa ambayo tu amewafanya ni kuwatangaza wale ambao wanahusika na skendo ndani ya serikali na wizi wa mali ya serikali. Na hivi ndivyo ambavyo ameweza kutweet pale kwenye ukurasa wake wa X, Bi Martha Karua: "Timing suggestive of harassment and intimidation, especially coming after her revealing testimony at Bomas. Those siphoning government money at Treasury are scot-free, but the whistleblower is under arrest." Na mtazamaji, amevunja kimya masaa machache baada ya maofisa wa DCI kumkamata huyu Nyakango kwa makosa ambayo yalitokea huko 2016 hata kabla hajapata hii nafasi ya kuwa controller of budget hapa nchini Kenya. Na Bi Martha Karua anasema ya kwamba hii serikali imeanza kuwarasi watu ambao hawana makosa na sio jambo lizuri. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tuweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.